Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Atanas amesema wizara hiyo inaunga mkono juhudi zinazochukuliwa na asasi za kiraia ikiwemo ZAFELA katika kuwawezesha watoto wa kike kutambua haki zao kutokana na changamoto wanazopitia kama vile ubaguzi wa kijinsia. Mheshimiwa Anna amesema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike yaliyoandaliwa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA chini ya ufadhili wa Foundation for Civil Society FCS huko katika uwanja wa skuli ya Jang'ombe Zanzibar.
Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa juhudi zao wanazochukua kuona mtoto wa kike anapata haki sawa na mtoto wa kiume bila ya kubaguliwa. Mtoto wa kike anapewa haki sawa na mtoto wa kiume bila ya kubaguliwa. Ndugu washiriki na watoto wetu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali hapa Zanzibar na wadau wote duniani inaunga mkono kuadhimisha siku hii ili kuendelea kumwekea mazingira rafiki mtoto wa kike.
Ameongeza kwa kusema kuwa wakati umefika sasa kwa watoto wa kike kutumia vyema juhudi zinazochukuliwa na serikali pamoja na asasi hizo katika kupiga hatua za maendeleo na kupinga udhalilishaji wa aina zote.
Huu ni wakati wenu watoto wetu wa kike kutumia juhudi zinazofanywa na serikali na taasisi za kiraia kuzifanya kuwa fursa kwenu ili kupiga hatua za mbele kwa maendeleo na kupinga udhalimu na unyanyasaji wa aina zote kwa watoto wa kike. Wakati umewadia kwa sasa kuchukua hatua na kuwapa fursa watoto wa kike kutimiza ndoto zao na kuimarisha maisha yao.
Akifafanua lengo la maadhimisho hayo, mkurugenzi wa ZAFELA Bi Jamila Mahmud amesema maadhimisho hayo yanalenga kuwapa fursa ya usawa watoto wa kike bila ya kubaguliwa haki zao, zikiwemo haki za kupatiwa elimu pamoja na matibabu.
Siku ya mtoto wa kike inajulikana pia ni kama siku ya wasichana, ambao au lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata fursa sawa na watoto wa kiume bila ya kubaguliwa haki zao, ikiwemo kupata elimu, matibabu na mambo mengine ambayo yanawahusu.
Watoto mbalimbali waliojumuika katika maadhimisho hayo wamepata fursa ya kuonesha uwezo wao kupitia harakati za usomaji wa dua, risala, utenzi, nyimbo, maigizo pamoja na mashindano ya michezo tofauti ikiwemo mchezo wa maswali na majibu. Aidha, siku ya mtoto wa kike huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 11, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yamebeba kauli mbiu isemayo wakati wetu ni sasa, haki zetu, hatma yetu. Nikiripoti, mimi ni Nusra Shaban, ZAFELA TV Online.